Mimi nilikuwa naangalia tofauti kidogo. Kwa sababu ukiangalia hii hali haijatokea upande wa Yanga tu. Mfano Yanga sasa hivi wana sare ngapi?
Jumla sare tano.
Mfululizo wezoenda nazo zile.
Tatu.
Tatu.
Azam, ni Azam, Mtibwa na TRA.
TRA. Simba.
Simba na sare zilizofuatana. Ni sare moja.
Haiwezi kuwa moja. Walipotoka kucheza na Yanga, wakacheza na nani?
Walianza na Dodoma. Walisare na Dodoma. Wakaja wakasare na Yanga. Wakaja wakasare na Pamba.
Kwa hiyo Yanga Exactly.
Simba kafunga mchezo mmoja. Yanga hajafunga.
Sasa nimezungumzia kwenye hiyo trend. Nachotaka kukuambia kwamba ulitaka hapa sasa Simba na wenyewe waongeze. Mfano najaribu kukuambia kwamba Simba wangeweza kuongeza na wao kocha mwingine ili waweze kuwasaidia kwa nini wamepata hizo sare za mfululizo. Lakini Simba nafikiri walichokiona wao wameamua kwenda na benchi lao la ufundi na kuliamini. Mwisho wamekwenda kushinda mechi versus TRA ambayo nafikiri kwa one of the best game, kwa sababu mimi nimeiangalia ile mechi, mechi ambazo zinathaminisha ligi. Hata kama TRA walipoteza kwa mabao 3, lakini unaona timu ambayo walionyesha uwezo mkubwa sana kisoka. Sasa hilo ndio lilikuwa la kuliangalia zaidi kwamba kuna changes sasa hivi zipo kwenye baadhi ya timu, lakini kuna changes sasa hivi ipo kwenye swala la uamuzi wa ligi yetu kwa maana ya fairness. Unawaona Simba na Pamba mechi inachezwa, unaona ndani ya dakika moja au mbili matokeo yanaweza kubadilika na ikawa Pamba 2 Simba 1. Si inawezekana kabisa kutokana na aina ya uchezaji. Lakini ulikuwa unaona Yanga na TRA anytime inaweza ikatokea ikawa 1 bila. Yanga bila, TRA 1, possible. Sasa hiyo ni aina ya vitu vimekuja nje ya Yanga na nje ya Simba. Fair imekuwa kubwa. Ni kweli Simba na Yanga hakuna mtu anaweza kapinga kuwa kuna upendeleo kana kuwepo. Lakini tumeona malalamiko mengi ya penalty zile zisizo na sababu, waamuzi kutokuwa fair kwa timu hizi ambazo sio Simba na Yanga. Sasa hivi imebadilika, na hii ni baada ya watu kupiga kelele sana. Watu wamepiga kelele na mambo yamebadilika, kwa sababu hata unafikiri uliona mechi ya Prisons na Yanga. Sasa watu nafikiri wangeiangalia kwenye aina hiyo